Salamu alaikum. Najua wase wengi sana saa hii wamechoka na hii story ya kunawa mkono saa zote na hawaoni food karibu. Tunafikiria hii kunawa mkono iko na umuhimu gani? Acha nishare na nyinyi one of the pali history ya kunawa mkono ilitoka. In the 18th century kulikuwa na ugonjwa ambaye ilikuwa imetokea, ilikuwa ina affect sana wamama ambao wanazaa. Walikuwa mtu akijifungua ama akizaa after 48 hours, wengi wao 70% walikuwa wanakufa. So madaktari na mascientist wakakuja pamoja waanze ile kuhelp kuje na kitu ambayo inaweza saidia hao wamama. So in the morning wakakuwa wanaenda wanafanya research kwa wale mama ambao wameaga, wanafanya tu research zao. Then in the afternoon wale madaktari wanaenda wanazalisha wengine. So ikakuwa the more wanafanya research, the more people wanaaga. So ikakuwa wanashindwa ni nini. Then one person akatokea akawaambia, je, amuoni labda kuosha mkono inaweza kuwa ni kitu ambayo inaweza kuwa solution ama inaweza help? Hawa wakaona huyu ni wazimu, huyu anatuambia nini? Sisi ni madaktari, sisi ni ma scientist wakubwa wakubwa, kuosha mkono inaweza kusaidia nini? So ikaendelea, the more wanaendelea na research yao, the more hawa wanawake wanakufa. Then mmoja wao akasema, by the way, situjaribu hii kitu. Hiyo ilikuwa miaka mingi imepita baadaye. Akasema situjaribu. Na imagine venye walijaribu, ikawa most of the people ambao walikuwa wanakufa ikaanza kureduce, ikareduce mpaka ikaisha. Kwa hivyo, na kwa nini walikuwa wanakufa? Kwa nini? Kwa sababu zile germs walikuwa wanatoa huko walikuwa wanaleta kwa hao mama wengine ambao wanazaa, ikakuwa ina affect. Na the simple action ya kuosha mkono peke yake ili help a lot sana. Kwa hivyo saa hii si tunaambiwa na gava kila mahali, tunaambiwa tuoshe mkono, usanitize. I think ni kitu ambaye mimi naweza kuomba wewe kama ndugu yangu ama dada yangu ambaye unaangalia, jaribu as much as possible kuweza kusanitize mikono yako na kuweza kuosha mikono na kuweza, kama unaweza kaa mbali na watu ama mbali na crowd as much as possible. Ni kitu poa sana ukifanya hivyo, kwa sababu mimi nakujali na nataka baada ya hii corona ikuwe bado tunaweza kaa tuongee hivi, tuweze kusaidiana, tuweze kushare kitu ambaye inaweza kutuhelp sisi wote, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Tunaweza.